Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tunaelekea nchini Sudan kuangazia harakati za Umoja wa Mataifa za kuhifadhi mazingira katika kambi za wakimbizi waliokimbia machafuko huko Tigray nchini Ethiopia. Na leo basi katika mashinani tunaelekea nchini Indonesia kumulika harakati za mwanafunzi za kutaka sayari dunia ilindwe. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Jumatatu, ambapo katika mada kwa kina tunaelekea nchini Sudan na kuangalia namna shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linavyojiandaa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika kambi ya wakimbizi kutoka Ethiopia. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Kamati iliyoundwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanya tathmini juu ya ugonjwa wa COVID-19 imependekeza taifa hilo kukubali chanjo na kujiunga na COVAX, ambao ni mkakati wa kimataifa unaosimamiwa na Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO kuhakikisha kila nchi inapata chanjo. Katika ripoti hiyo, tume hiyo imependekeza Tanzania kuzingatia taratibu za kisayansi katika kukabili janga la COVID-19 na kuruhusu vyombo vyake kuendeleza hatua za utoaji na matumizi huru ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kulingana na mwongozo wa WHO. Aidha, tume hiyo imeshauri serikali itoe taarifa juu ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 sanjari na takwimu sahihi kwa umma na pia kwa WHO ili ichukue hatua madhubuti kuimarisha hatua zote za afua za kinga katika ngazi zote ili kuepusha wimbi la tatu la ugonjwa huo nchini Tanzania. Katika taarifa nyingine, COVAX imesema wiki hii itatimiza chanjo milioni 65 za corona au COVID-19. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, dozi hizo zilitakiwa kufikia milioni 170 na wakati wa kuongeza kiwango zaidi cha usambazaji wa chanjo hizo ni sasa, hata ukizingatia wimbi la pili la mlipuko wa COVID-19 lina uwezekano wa kuendelea nchini India na katika nchi nyingine jirani na kusini mwa Asia, jambo ambalo litafanya pengo la chanjo kukaribia dozi milioni 190. Na leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mawasiliano na habari kwa jamii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma ujumbe wa kuhimiza kuwajumuisha watu wote katika maendeleo ya TEHAMA. Bwana Guterres amesema maendeleo ya TEHAMA yamesaidia maisha ya watu kwenye afya na mafunzo kwa mabilioni ya watu. Katika janga la corona au COVID-19, biashara, serikali na jamii ya kidijitali zimethibitisha ujasiri wao na ubunifu na pia kusaidia kulinda watu na maisha yao. Aidha, Guterres amehimiza jamii kwa ujumla kuazimia kufanya kazi kwa pamoja kutokomeza virusi vya korona na kuhakikisha maendeleo ya teknolojia yanakuwa chanya yenye kusaidia kutimiza malengo ya maendeleo endelevu na kutomwacha mtu yeyote nyuma ya maendeleo haya. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tunakwenda nchini Indonesia. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha tunaelekea huko nchini Sudan. Mabadiliko ya tabia nchi yameleta athari kote ulimwenguni. Miongoni mwa changamoto zilizoletwa na adha hiyo ni pamoja na ukosefu wa mvua, hali inayosababisha kuwepo kwa uhaba wa chakula na mahali pengine mvua kubwa zinazosababisha mafuriko na mazao kushindwa kustawi vile ambavyo inatakiwa. Maeneo yanayokaliwa na wakimbizi pia yanapitia changamoto hiyo.
Makazi ya muda wanaoishi wakimbizi yanashindwa kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linachukua hatua. Mbali na kuhakikisha kwamba usalama wa wakimbizi unakuwepo, pia linakuja na mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto hizo. Lea Mushi basi ameangazia wakimbizi wa Ethiopia walioko nchini Sudan na kutuelekeza au kutuambia ni hatua gani ambazo zinachukuliwa. Kwako Lea Mushi.
Video iliyoandaliwa na UNHCR ambayo imerekodiwa kutoka angani inaonyesha eneo pana, kame, hata huwezi kuona ukijani juu ya ardhi isipokuwa mahema yaliyotapakaa kila mahali. Wakimbizi wengine wanaonekana wakipanda vilima kuingia hapa na wamebeba virago vyao. Kambini wanaonekana watoto wakiwa na madumu ya maji. Ethiopia, nchi iliyoko katika pembe ya Afrika, mkoa wake wa kaskazini Tigray ulikumbwa na machafuko na kusababisha maelfu ya wakazi wake kuyakimbia makazi yao. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR likawapatia hifadhi wakimbizi hawa katika nchi ya jirani Sudan, kwenye makazi ya wakimbizi ya Tunaidba.
As you can see, the area is just a bare plain.
Afisa wa UNHCR Akaran Napakiro katika kambi hii ya Tunaidba iliyopo mashariki mwa nchi ya Sudan anasema kama unavyoona eneo hili ni tambarare isiyo na chochote. Afisa huyu anaeleza kuhusu idadi ya wakimbizi hawa ambao wamewasili hapa na vifurushi vidogo vya mavazi yao waliokuwa wameyabeba wakati wa safari yao kukimbia machafuko, na sasa wapo kwenye makazi mapya ambayo nyuzi joto lake ni 45 Celsius, akisema
The population here is around 20,000 who have come here, and about 60% are youth and children.
idadi ya watu hapa ni takriban 20,000 ambao wamekuja hapa na kama 60% ni vijana na watoto. UNHCR kwa kushirikiana na wadau wengine wameleta mbinu mbadala za kimazingira kupambana na hali mbaya ya hewa katika makazi ya wakimbizi. Wanatoa maji, chakula, mavazi, makazi na suluhisho ya nishati mbadala. Akaran Napakiro anaeleza kuwa
The refugees have received solar energy cooking stoves, which they are using right now and cutting down the cost of energy.
wakimbizi wamepokea majiko ya kupikia ambayo ndiyo wanayatumia kwa sasa na inapunguza gharama za nishati.
We've also provided solar lights, solar lamps, so that the refugees have lighting in the night.
Tumetoa taa zinazotumia umeme wa jua. Taa hizo za jua zinawasaidia wakimbizi kupata mwanga usiku.
During daytime,
Hali mbaya ya hewa imewaacha wakimbizi na jamii zilizowakaribisha wakimbizi hawa katika hali ya hatari. Mvua na upepo mkali hivi karibuni umeharibu nyumba wanazoishi na vyoo wanavyotumia na kuleta mafuriko katika baadhi ya maeneo ya kuishi. Afisa huyu wa UNHCR anasema wanafanya kazi kuhakikisha wanawalinda wakimbizi hawa kutokana na hatari ya mafuriko.
So measures that are there have been put in place to ensure that we put the canals, avert the water away from the population.
Mikakati ipo ya kuhakikisha tunaweka mifereji ya maji mbali na makazi ya watu.
Na iwapo mafuriko yatatokea na kuathiri makazi, basi kwa kushirikiana na wadau wengine, UNHCR wamejipanga kuunganisha nguvu kupata ufumbuzi. Bina Pakiro anasema
We have evacuation centers. In the event that there are families whose tents or shelters have been destroyed, we are able to move them as fast as we can.
Tuna vituo vya uokoaji inapotokea baadhi ya makazi ya familia za wakimbizi yameharibiwa. Tuna uwezo wa kuwahamisha kwa haraka iwezekanavyo.
Tents or shelters have been destroyed, we are able to move them as fast as we can.
Tunataka kuunganisha nguvu kazi zote hizi kuhakikisha wakimbizi wako tayari kukabiliana na mafuriko na kuhakikisha tunajiandaa kukabiliana na changamoto nyingine zitakazojitokeza kwa sababu ya mafuriko kama vile kipindupindu.
We want to combine all these efforts to ensure that refugees are ready for the flood and to ensure that we prevent other problems that come along with the floods like cholera.
kwa sasa Sudan inawapatia makazi wakimbizi zaidi ya milioni 1 pamoja na watu walioomba hifadhi, wakiwemo maelfu ya raia wa Ethiopia waliokimbia Tigray pamoja na Wasudani milioni 2 wakimbizi wa ndani. Msimu wa mvua unafanya kufikika katika kambi hii kuwa vigumu kutokana na barabara kuharibiwa vibaya, na kijiji cha karibu na kambi hii kipo umbali wa kilomita 136. Mwaka jana mafuriko na mvua kubwa zilileta madhara kwa nchi yote ya Sudani na kufanya mamia wananchi kukosa makazi ya kuishi.
Shukran sana Lea Mushi kwa mada hiyo kwa kina. Tunaamini kwamba Umoja wa Mataifa na wadau wake wataendelea kuhakikisha usalama kwa wakimbizi hao waliopo nchini Sudan. Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Pandita Rajwa Radhana, mwanafunzi huyu nchini Indonesia, na ujumbe wake kuhusu kutunza sayari dunia.
The Earth has provided us a place to live.
Sayari dunia imetupatia sehemu ya kuishi.
Now it's our turn to be responsible for every action we've taken against this planet.
Sasa ni zamu yetu kuchukua jukumu kuhusu kila hatua ambayo tumechukua dhidi ya sayari dunia.
Being ignorant of our planet means killing our future home.
Kupuuza sayari dunia inamaanisha kuharibu makazi yetu kwa siku zijazo.
Of our planet means killing our future home.
Kwa muktadha huo, ni lazima tuongeze maarifa kuhusu maendeleo endelevu kwa ajili ya kurejesha sayari dunia katika ubora wake.
Accordingly, we have to increase our knowledge of sustainable development to bring back our lovely Earth.
Hebu tushike njia ya hatua za kurejesha ubora wa sayari dunia yetu, au tuseme nyumbani kwetu.
If it's not us, then who else? Let's take road together to bring back our Earth, or we can say our home.
Ama hakika Pandita Raja Waradhana, kwa ujumbe huo mahususi kabisa tunakushukuru sana, nami sina budi kuagana nawe basi hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali pamoja na makala na video, lakini pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na kwenye Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN kwa siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia siku njema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.